Ukiona kila jambo unalolifanya linaenda vibaya, basi we gongelea na LAMINATION. E bwana, umekiona hicho kitabu cha LAMINATION? Sasa hicho ndo kitabu ambacho kinawasumbua watu wengi. Yaani tamthilia ya LAMINATION hususan episode hii imekuja kutujuza zile siri nyingi ambazo zilifichwa, lakini siku ya leo zimefichuliwa, na mimi nipo kwa ajili ya kukuchambulia kile kinachoendelea. E bwana, wote tunatambua kwamba mchango wa Salim pamoja na MK ni mkubwa sana, kwa sababu taarifa ni nyingi zinapatikana kupitia yale yanayoendelea chuoni. Lakini siku ya leo nimeona kabisa kwamba wamezingua. Tukiachana na namna ambavyo wamemtesa mlinzi, kuna kitu ambacho wamekichukua ambacho ni kitabu cha LAMINATION, kitabu ambacho mzee Mavumba alisisitiza kwamba hakitakiwi kiende kwa watu wabaya na hawatakiwi wakisome kwa sababu hicho kitabu kina siri. Sasa imekuwa ni rahisi sana kwa MK pamoja na Salim kukipata hicho kitabu. Sasa unafikiri watakwenda kukitumiaje hicho kitabu? Na inasemekana kwamba hicho kitabu kilitakiwa kimfikie mzee Mavumba mwenyewe kwa sababu yeye ndo anajua namna ya kukitumia. Sasa nikuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, na mimi ninayekuletea uchambuzi huu ninaitwa Anova. Sasa like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Kwanza kabisa wote tukumbuke kwamba mwishoni mwa episode tuliweza kuona Mavumba alimwambia binti ambaye anaitwa President, kwa jina sijamfahamu kwa sasa, lakini nitamfahamu hapo baadaye. Alimwelekeza kwamba anatakiwa akachukue kopi nyingine ya kitabu cha LAMINATION ambacho alishakiandaa, na tuliweza kuona kwamba President alifanya kama alivyoelekezwa, lakini mwishoni alikwenda kufanya kosa kubwa ambalo nafikiri litakuja kumgharimu baadaye. Alikutana na MK pamoja na Salim, wote hawa walikuwa wakipiga picha na anafahamu tabia zake, lakini bado hakushtuka na aliendelea kwenda moja kwa moja kuficha kile kitabu cha LAMINATION ambacho ni original, kile kitabu ambacho hakuna mtu yoyote anayetakiwa kuwa nacho kwa sababu kitabu kile kina siri nyingi. Lakini LAMINATION, kile kitabu kiliweza kuingia kwenye mikono ya Salim pamoja na MK. Kile kitabu alichokipeleka kule library ni kitabu feki. Sasa angalia ujinga anaoufanya, alishindwa kuchukua kwanza kile kitabu na kukipeleka sehemu ambayo ni salama, badala yake akaenda kukificha kwenye majani, wakati anajua kwamba kuna watu nyuma wanamfuatilia na sio wengine zaidi ya MK pamoja na Salim. Sasa kile kitabu alichokipeleka tunajua kwamba ni kitabu feki, lakini ulishawahi kujiuliza kwamba ni kipi ambacho kitatokea kama atakutana na Mr. Kipombogo? Wote tunafahamu kwamba Kipombogo na yeye anaelekea wapi? Anaelekea maktaba kwa ajili ya kukichukua kile kitabu cha LAMINATION. Sasa vipi kama atatambua kwamba kile kitabu kiko kwenye mikono ya President? Naomba wasije wakakutana, kwa sababu wakikutana litakuwa ni dhoruba kubwa kabisa ambalo kulidhibiti itakuwa ni vigumu. Yaani kifupi ni kwamba tunachokiomba kwa wakati huu ni Mr. Mavumba aweze kukipata kile kitabu cha LAMINATION ili aweze kupata suluhisho namna ya kumdhibiti Sakipombogo. Wakati huu nafikiri kwamba kitu cha muhimu zaidi ni kujiuliza ama ni kuomba kile kitabu kisiwafikie ama wasikisome akina MK pamoja na Salim. Lakini nafikiri kwamba kutokana na jinsi ambavyo ubongo wao unaonekana kuwa na uelewa mdogo, hata kama watakisoma kile kitabu watahisi labda ni kitabu ambacho ni cha kawaida tu, kina stori za kawaida za kuwasimulia watoto ili waweze kupata usingizi. Sasa tukiachana na hayo yote, nafikiri jambo kubwa zaidi ambalo limetrend sana kwenye episode hii hapa ni kuhusiana na kile kilichoweza kutokea kwa mzee Kama Ramadhani Kama kukutana na mama yake na Saili bila kutambua kwamba huyu ni mama yake mzazi na Saili. Lakini kupitia mazungumzo yao nimekwenda kugundua kwamba wale wahenga waliosema kwamba mficha uchi hazai, nafikiri kwamba hawakukosea, walikuwa sahihi. Unajua kipindi hiki sasa hivi Gen Z wamekuwa wakikosoa sana misemo ya wahenga, lakini nafikiri kwamba huu msemo kwa mama yake na Saili utakuwa uko sahihi kabisa. Yaani kifupi ni kwamba alitakiwa kumuweka wazi mzee Kama Ramadhani Kama. Wote tunafahamu kwamba mzee Kama Ramadhani Kama ni mtu ambaye alimsaidia kipindi ambapo mama yake na Saili ama Mrs. Kodi alikuwa kijana, na tunatambua stori yake ni kwamba alikuwa ni mwanachuo, lakini aliweza kupata ujauzito akiwa chuoni, moja kwa moja wazazi wake wakamfukuza. Sasa alipofukuzwa alikwenda kulelewa na mzee Kama Ramadhani Kama, lakini aliweza kutoka akiwa na ujauzito. Sasa hakumweleza wazi pindi ambapo Kama Ramadhani Kama alimuuliza kuhusiana na Mtoto wake. Mama alimwambia tu kwamba mtoto yuko sawa, anaendelea vizuri, lakini kama angemweka wazi ya kwamba aliweza kumtupa yule mtoto, nafikiri kwamba mzee Kama Ramadhani Kama angeona kwamba hii sio hali ya kawaida, huenda ilipangwa iwe hivyo. Yani binti ambaye alimlea mwenyewe anakuja kumlea mtoto wake, nafikiri ingemfanya Mr. Kama Ramadhani Kama atambue kwamba Sahil Maili huenda ni mtoto wa Mrs. Kodi, kitu kama hicho hapo. Sasa angalia jinsi ambavyo Mrs. Kodi amekwenda kujiwekea magumu yeye mwenyewe, yani amekwenda kujiwekea ugumu wa kumpata mtoto wake yeye mwenyewe, wakati alitakiwa kuweka wazi tu, kwa sababu huyu mtu ni mwaminifu. Kama Ramadhani Kama alimlea, hivyo basi alistahili kujua kila kitu kinachoendelea, maybe angeweza kumsaidia kutokana na makamo yake. Sasa kitu kingine cha msingi zaidi ni kwamba tumeweza kuona tayari Saili ameshatengeneza adui, yani dada yake na Sakipombogo. Unafikiri kwamba itakuwa ni mara ngapi atamlinda? Nikimaanisha kwamba mzee Kama Ramadhani Kama atafanikiwa kumlinda Saili Maili kuepukana na mikono ya watu wabaya. Tumeweza kuona kwamba Shemsa alikuwa akitumika kupeleka vitumbua vyenye uchawi ndani yake. Moja kwa moja tunafahamu kwamba vilikuwa vinalengwa kumfikia Sahil Maili. Sasa naona kwamba kuna namna mzee Kama Ramadhani Kama anatakiwa kuifungua akili ya Sahil Maili ili ajue lipi ni baya na lipi ni jema. Kama Ramadhani Kama asingehisi hatari inamfuata Sahil Maili, nafikiri kwamba Sahil Maili asingekuwa na uwezo wa kukataa kula vile vitumbua kwa sababu ya akili yake alionayo. Na mimi ninaamini kabisa kwamba mtu ambaye anahusika na hali alionayo Sahil kwamba ni kichaa kichaa, kichaa sio kichaa, nafikiri kwamba mzee Kama Ramadhani Kama atakuwa anahusika kwa asilimia nyingi zaidi kutokana na uwezo alionao Said Maili. Naona kabisa kwamba ule ukichaa alionao Saili utakuwa unahusiana na kile alichoweza kufanyiwa na mzee Kama Ramadhani Kama. Hivyo naona kabisa kwamba kuna haja ya Kama Ramadhani Kama kumrudishia utambuzi ama uwezo wa kutambua jipi ni baya na jipi ni jema Mr. Said Maili. Yani kiufupi ni kwamba amfumbue akili yake atokane na huo ukichaa alionao. Hii itakuwa ni msaada kwa upande wake, kwa sababu atakuwa na uwezo wa kupambana na maadui zake wasioonekana na wale wanaoonekana, kitu kama hicho hapo. Sasa ni kipi ambacho umekipenda kupitia uchambuzi huu? Tuambie kupitia comment, na ni kipi ambacho unafikiri kwamba tunatakiwa tuongeze ili kuleta kazi ambazo ni bora zaidi. Lakini kwa wakati huu nafikiri kwamba itakuwa ni vema kama tutatabiri ni yapi ambayo yanakwenda kutokea episode inayofuata, nikimaanisha kwamba episode ya 15. Unajua episode ya 14 imekuwa na matukio mbalimbali, tukiachana na tukio kubwa zaidi ambalo naona ni kubwa ni mateso aliyopitia mzee wanamuita mlinzi kamanda. Bwana huyu jamaa anapenda mademu, yani udhaifu wake ni watoto wa kike wa hapa chuoni, na tumeweza kuona ni kwa namna gani huwa wanatumia akili yake kuwa ni ndogo kuweza kuchukua mali zake, yani kuweza kuchukua pesa kutoka kwenye mikono yake. Wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, lakini kikubwa zaidi ni namna ambavyo Salim pamoja na MK wamejaribu nao kutumia udhaifu alionao mlinzi kuweza kujipatia kipato, kitu ambacho nimeona kabisa kwamba ameteseka sana kwenye episodi hapa mlinzi, yani haijawahi kutokea kwenye episodi zote ambazo nilianza kumuona mlinzi. Hii ni episodi ambayo ameteseka sana, lakini pia episodi inayofuata ya 15 itakwenda kutuletea nini ambacho kinakwenda kutokea kati ya Saili pamoja